Udogo wako sio hoja. Kasichana kadogo kafungwa kanamwelekeza jemedari wa vita. Ujana wako ukiwa na Mungu ndani utatisha mpaka wafalme. Sasa kasichana haka kalipofundishwa, kakaelekezwa, kakaambiwa, kametoka na dini nyumbani na mazingira hayakumbadilisha yeye, alibadilisha mazingira. Wako wapi leo? Tunapoelekea mwisho, liko somo linalosema udogo wako sio hoja. Yaani katika barabara na mchakato wa kuwafanya watu kuwa wafuasi, swala la udogo wako sio hoja. Maana mwingine anaweza tukawa na slogan hii na tukaimba kwenye hili kambi, lakini bado watu wengine wakaondoka kwenye hili kambi akidhani mimi ni kijana tu, mimi ni PF tu, mimi ni mabalozi tu. Yaani ukaona kwamba wewe ukajilinganisha na wengine, ukajiona wewe ni kadogo sana. Ndio maana nakuja kutia moyo, umri wako sio hoja. Sio hoja. Katika habari za kufanya wafuasi sio hoja. Ila kinachotakiwa nitakwambia. Hebu fungua Biblia yako kidogo, tutafakari maneno machache sana. Udogo sio hoja. Wewe ukishindwa kufanya wafuasi, usiseme tu kwa sababu umri wako ni mdogo. Hapana, udogo sio hoja, wala uzee sio hoja, wala ujana sio hoja, wala ujinsia sio hoja. Isipokuwa kinachotakiwa nini? Tulia kidogo. Kitabu cha Wafalme wa Pili. Kitabu cha Wafalme wa Pili, nitasoma mafungu machache hasa kwenye ile sura ya 5. Nitasoma mafungu machache ambayo baadaye tutapata mawazo machache ya kututia moyo kwenda kufanya wafuasi, wala sio tena habari za umri, wala habari ya elimu, wala habari ya nini. Sikiliza. Kisa ambacho tunafahamu sana, lakini anasema, anaanza basi Naamani jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele za bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari, lakini alikuwa mwenye ukoma. Hoja yangu leo sasa sana habari ya Naamani mwenye ukoma. Leo si ajabu sana katika mchana wa leo, ila umri wako, udogo wako, elimu yako ndogo sana si hoja katika utume, si hoja kabisa. Na sikia vizuri. Fungu la kueleza, fungu la pili. Na Washami walikuwa wametoka vikosi, wakachukua mfungwa mmoja, kijana mwanamke. Yaani hapa ametumia lugha hiyo, lakini kuna version moja nilisoma kwenye lugha ya Kiingereza, anasema akamchukua a little girl, kasichana kadogo. Sikiliza vizuri. Na hapa kuna jemedari, mtu mwenye heshima zake. Kuna jemedari shujaa yuko hapa, lakini ana ukoma, lakini kwenye msafara anasema kwamba hili jeshi la Washami walichukua mateka na miongoni mwa mateka waliochukuliwa palikuwa kana msichana kadogo, kakachukuliwa mateka, kasichana kadogo. Sikiliza vizuri. Anasema kwamba yeye mfungwa mmoja kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naamani. Fungu la 3, Akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyoko Samaria, maana angemponya ukoma wake. Mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake, akasema hivi, mfalme wa Shamu akasema, haya basi, mimi. Akachukua mkononi mwake talanta 10 na fedha na vipande na maelezo marefu yako hapo, unaweza ukasoma kwa muda wako. Katika suala zima la vijana, sisi kama vijana kwenda kuwafanya wafuasi, swala zima la umri haiwezi kuwa hoja. Huyu ni msichana, tena kasichana kadogo, tena bahati mbaya kamechukuliwa nikafungwa, yani kamechukuliwa kametekwa, lakini akachukuliwa na umri wake mdogo, sio vizuri, akaenda akafanywa mtumwa, akafanywa aende akamtumikia Naamani, ila yeye akawa anamhudumia mke wa Naamani. Lakini ni kijana kabinti kasichana kadogo, lakini nataka nikwambie kwamba siko kadogo unavyofikiri. Nitakwambia baadaye kidogo. Sio kadogo unavyofikiri, wala sio mfungwa unavyodhani, wala sio matekwa kama alivyotekwa, ila yeye akamwangalia Naamani alivyokuwa na ukoma. Nikasoma mwandishi mmoja anasema kwamba huyu Naamani alitumia uganga wa kila namna, alitumia uchawi wa kila namna, alifanya mazindiko ya kila namna, lakini kila alipopambana alijikuta ukoma wake unaendelea kuwa sugu. Na bahati mbaya sana, mwandishi mmoja anaeleza kwamba si kila siku jioni haka kasichana kadogo ka Israeli, kabinti ambako kametekwa, kametokea Israeli, kametekwa, kamechukuliwa, nikafungwa. Kalivyoangalia Naamani anavyoliwa pesa na waganga, Naamani anavyotumikishwa, Naamani anavyovaa mairizirizi, lakini kumbe moyoni mwake haka kasichana kadogo, kaite kasichana kapofaina, kaite basi ni kabinti ka ambassador, mwite ni AY, mwite ni master guide. Anavyoangalia mfalme Naamani jemedari, mwanaume mwenye nguvu, mwanaume mwenye uwezo, lakini akimwangalia ni mwanaume mwenye kuteseka teseka. Kasichana kadogo kakasikia moto unawaka ndani yake. Laiti likambi lingepata mabinti, lingepata vijana wa kiume, lingepata ambassadors, lingepata AY ambao mioyoni mwao kuna moto wa kufanya ufuasi unawaka ndani yao. Sikiza vizuri, aka binti moja, ili ukaelewe vizuri, mwanzo ukaelewe vizuri, ili ukaelewe vizuri, sifa ya kwanza, haka kabinti haka nikafungwa, yani kamefungwa. Kwa hiyo kwamba hakapo huru, kanafanya tu ufungwa, kanafanya, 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 unakaona kako hapo. Lakini bahati nzuri sana, tulia kidogo nitakueleza. Namba mbili, aka kasichana kwanza ni kadogo kaumri, na ninyi wote ni mashahidi, jinsia ya kike wanadharauliwa sana katika tamaduni mbalimbali. Na hata leo kuna wengine ambao wakisikia idara wakina mama wanahubiri wanakerwa kweli kweli. Wewe ujao wa kwanza, tulia kidogo nitakueleza. Maana watu wengine wako hapo wameambiwa wakafanya ufuasi, lakini wataondoka na mawazo kwamba mimi ni mwanamke, kuhubiri ni wanaume. Kutulia kidogo, akasichana kadogo katakueleza mambo makubwa. Kwa hiyo namba tatu, aka kasichana kalikuwa kanadharauliwa, kanadharaulika. Yaani si kitu, si chochote, si lolote, wanakadharau. Kametengwa tengwa tu, yani kametengwa, hata kwa wakuu hakaendi. Lakini bahati mbaya ambacho hawakuelewa, pamoja na dharau zao zote, dhihaka zao zote, Figisu figisu zao zote hawakuelewa haka kasichana kadogo ndani yake yuko Mungu wa Israeli. Haleluya. Unajua changamoto ni kwamba utabaki na kulia wanidharau. Yaani wewe kinachotakiwa, inatakiwa Mungu wa Israeli awe ndani yako. Haijalishi watu wanakudharauje. Kasema kanadharaulika. Bali sema kakaangalia. Baadaye sasa kakasema kwamba liwalo na liwe, huyu bwana ameteseka, imetosha, naenda kumwambia. Akaenda, naona kwamba hawezi hata kumuona Naamani, maana Naamani ni jemedari. Ikabidi kabinti aka kapitie kwa mke wa Naamani. Akaambia kwamba hey, light yani ni basi tu nini, huyu bwana wangu huyu mateso yake yote haya, angekuwa kule Israeli, yani kuna nabii, angepona ukoma wake. Unajua, kwa hiyo kauli ikabidi yule mama ampe kabinti aka kaliko dharaulika, ambako alikuwa ni kabinti kaovyo ovyo, ilibidi kapewe nafasi kasikilize. Ehe, umesemaje? Yaani wewe ukiona kwamba unadharaulika na karama iliyoko ndani yako ni kwa sababu una karama, lakini karama hiyo haijamweka Mungu ndani, utadharaulika mno. Na nataka niwaambie, kwenye makambi tumejifunza masomo mengi sana, na hata wengine tumepata pini na wengine nishani. Nishani zote hizo kama hazitakuunganisha na Mungu, dharau ziko pale pale. Na ndio maana muda si mrefu utaenda kulia na kupigia Pastor Kimbute simu, oh pastor, hapa kanisani wazee hawajaja, sasa wanielewi, nifanyaje? Maana hujaelewa siri. Wewe badala ya kulana elimu ulionayo, jambo la kwanza kwenye likambi, hakikisha Mungu wa Israeli anakaa ndani yako. Haleluya. Haijalishi ni PF, hata kwa PF. Aka kabinti akatajwi hata jina. Yaani unajua kuna watu kwenye Biblia hata majina yao hayatajwi, maana sijui kwa nini nimetafuta jina lake silioni. Ila kameandikwa, kakatoa tajwa kwamba sikilizeni, pamoja na udogo wangu, pamoja na ufungwa wangu, pamoja na utumwa wangu, lakini nina habari njema kwamba huko ninakotoka, huko yuko nabii wa Mungu, na huyo nabii atamponya Naamani ukoma wake. Sikiliza vizuri. Kamama kakasema kwamba binti, umesemaje? Rudia. Akasema huu ukoma huu, nataka nikueleze, huu ukoma huu pale Israeli kuna nabii, na huyu nabii atauondoa mara moja. Naamani akaenda akaambiwa kwa mara ya kwanza katika maandiko na katika historia, kasichana kadogo kafungwa kanamwelekeza jemedari wa vita. Yaani wewe yaani ujana wako ukiwa na Mungu ndani utatisha mpaka wafalme. Lakini kama una Mungu utakuwa ovyo. Kijana lakini ovyo. Waswahili wakasema mtu mzima, maana yake nini? Ni mtu mzima hana Mungu ndani yake. Na nitakushangaa ikiwa katika kambi ile ambayo umekaa juma zima chini ya miti hapa unafundishwa hiyo, alafu bado urudi nyumbani kwako, kwenu, kanisani, hauna Mungu ndani yake, utaendelea kudharaulika mno. Lakini wale vijana wa kiume na wa kike, wadogo na wakubwa, ikiwa hili kambi litawaunganisha na Mungu, hawatakuwa watu wa kawaida. Aka kasichana kadogo hata jina lake halitajwi, leo kanatoa maelekezo kwa jemedari, na jemedari anafuata maelekezo ya kasichana kadogo. Katika dhana ya kufanya watu kuwa wafuasi, kwenda wafuasi, ajenda ya kwanza ni wewe kumweka Mungu ndani yako. Maana akishakuwemo ndani yako, hata wafalme na majemedari na watu wanaotisha utawapa maelekezo, watafuata.
Amina.
Ni kwa sababu ulikutana na Naaman, unaona kwamba unaenda wapi? Ninaenda hapo Samaria. Fanya nini?
Nimeambiwa na kwamba kuna nabii. Nani aliyekuambia? Hata jina litaji. Nimeambiwa na kasichana kadogo. Kwa hili kambi hili lisitengeneza vijana mashujaa, Pathfinder wenye nguvu, AY wenye Mungu, watakapopita kona zote, pale Saweni, kule Miamba, pale Mpinji, pale Hedaru, pale Makanya, wapatikane vijana watu ambao hawa wakitamka ndani yao yuko Mungu wa mbinguni, na majemedari watafuata. Naamani anasikiliza ushauri wa utumwa, na Biblia imeandikwa kwenye short, maana haielezi kwamba baada ya Naamani kupona hivi aka binti kaliendelea kuwa katumwa pale au alikuwa nani. Biblia haijaeleza, na usiende kuvuka ukaenda ng'ambo ambacho Biblia haijaeleza. Lakini vuta picha, Naamani anafunga safari, na safari yake maana ifunga, ameelekezwa na kasichana kadogo. Ninawatia moyo vijana wenzangu, baada ya kambi hii, baada ya hizi semina zote na nyingi hizi, tunaporudi nyumbani, kila mmoja arudi akiwa na Mungu wa Israeli ndani yake. Haleluya. Na sasa hapo tutaenda kuwafanya watu wawe wafuasi. Naamani anatembea huyo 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 huyo, na ramani amechorewa na kasichana kadogo. Yaani ramani amepewa ramani yote, ameelekezwa na kakijana kadogo. Lakini jemedari wa vita, mtaalam na msomi nani, anafuata na aka binti hata elimu yake haitajwi, lakini mfalme anafuata tena, amechukua na farasi, amechukua na zawadi, amechukua nini, mbio, anakimbia titi, huyu huyu. Anaenda wapi? Anaenda Samaria kumtafuta nani? Kumtafuta nabii, maana ameelekezwa na kasichana kadogo. Kwa nini baada ya kambi hili pale makanisani kwetu, pale mtaani kwetu, wasitokee wasichana wadogo, vijana wa kiume wadogo, AY ambao waonekana ni wadogo, lakini ndani yao wamejawa na Mungu, na kila mahali wanapoelekeza wanaume na wanawake wakimbie kwa uponyaji kwa Yesu Kristo. Naamani anaenda kwa maelekezo hiyo, na itakuwa yeye alienda akiwa na mawazo mengi, anaenda na amepewa kasichana kadogo ti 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 ti, huyo. Na unajua kwamba sio lazima ujieleze sana, sio lazima uwe mchungaji. Elimu ndogo ulionayo kwamba mimi na usitafute mpaka uwe na maelezo mengi, mengine atajua mbele ya safari. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikupe habari njema. Naamani hakuondoka na ujumbe wote, ila yeye ameondoka kama kwamba kuna nabii Samaria atakuponya ukoma. Anakuponyaje? Kabinti kameshamaliza. Usisubiri uelewe kila kitu ndipo ukashuhudie. Maana kinapambana, mimi siendi maana sielewi unabii wa Daniel, kwa sababu sielewi unabii wa Ufunuo. Hicho ambacho unakielewa ondoka na hicho hicho. Kasichana akakana kwamba nenda ukaponywe. Anaponywaje? Hakumweleza. Naamani huyo anaenda naye anafika kwa Elisha, akamwambia mtu wa Mungu, nimekuja. Elisha naye akamwangalia akasema, umekuja. Kwa hiyo nimeelekezwa na nani? Kasichana kadogo. Akaenda. Nenda kaoge mtoni, kwenye mto Yordan, nenda kaoge mara saba. Maana mengine yote hakuelezwa. Huyu naye anamwambia nenda. Kajamaa kakataka kuanza kubishabisha Kanamani yake, maana nikajemedari nikajuaje? Lakini kwa sababu ile safari ilianza na kabinti kacha Mungu ambapo kamekulia kwa wapagani, lakini ndani yake bado Mungu yumo. Naamani anaenda, ame kama nenda kaoge. Kakataka kubisha, bana mimi nijua kwamba utaniambia tu neno, sema kaoge mara saba, nenda. Naamani anaondoka kabisa kabisa, mwanaume jemedari anaenda kwa maelekezo ya kasichana kadogo. Na alipofika katika mto ndani akachovya mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba, ukoma wa Naamani ukapotea kabisa. Lakini sasa swali linalokuuliza kwamba uponyaji wa Naamani ulianzia kwa nani? Ilianzia wapi?
Kabinti kadogo, kasichana kadogo. Sasa swala ambalo nakuuliza wewe, yale maeneo unapoishi, unapoona habari ya ibada ya miungu, unaona dunia mambo imepinduka pinduka, je, ndani mwako unapata ule moto wa kufanya watu wawe wafuasi unawaka? Na je, unawafanya watu wa wafuasi au na wewe umeungana nao kuabudu miungu? Lakini aka kasichana kadogo ka Israeli, aka ambako ni Mwisraeli, alimuinua Mungu katika nchi ya utumwa. Bwana angetubariki na Bwana angetuelekeza wote ambao tumekuja hapa kwa namna moja au nyingine. Tunapo sasa katika jamii zetu ambazo tunazielewa kutukuka, Bwana angetufanya sisi kuwa majasiri kama kasichana kadogo. Yaani kila mmoja moto wa injili wake. Wenye wanaoabudu miungu waelekeze, waambie. Wenye ibada ya sanamu waelekeze, waambie wote. Na kwa maana hiyo tunaenda kufanya wafuasi. Najifunza mambo mengi sana katika kisa hiki, lakini kinachonitia moyo sana, ujana wangu ikiwa na Mungu ndani yake, mimi sio mtu wa kawaida. Na hata wewe waweza. Shida ni kwamba leo vijana wengi, sio wote, wengi wamekuwa ni waoga. Kabla nenda kashuhudie, sema unajua pastor, mimi mafungu sielewi. Fungu ambalo unalielewa, haka kasichana kalielewa neno moja tu. Israeli yupo nabii anayeponya. Mambo ya mara saba yeye hakuelewa, ila kile ambacho alikielewa anaanzia pale. Wewe unaogopa nini? Kwa nini umeshindwa kufanya wafuasi? Kwa nini baada ya hizi semina hizi uendelee kuwa na maisha na moyo wa kutokufanya wafuasi? Maana kama haujagundua, tutakuwa na moto huu, na huu moto utaenda, na huu moto utamalizika, lakini bado kuna watu watakuwa hawajafanya wafuasi. Tena leo tunapoelekea misho ya hili kambi, naomba Mungu atupatie roho ya kasichana kadogo haka kalikoamua kumpindua Naamani. Fikra zake za ibada za sanamu na ibada za miungu zikabadilishwa na kasichana kadogo. Leo Naamani amepokea uponyaji toka nabii, maana ameelekezwa na kasichana kadogo. Kwa nini huo moto usiwake ndani yangu kama kijana? Kwa nini? Ndio maana Paulo yeye akiwaandikia vijana kwamba nyie vijana, mtu awaye yote asiudharau ujana wako. Yeye anasema bali uwe kielelezo. Maana yake ni nini? Katika moto wa vijana tutakwenda kuwafanya wafuasi. Haiwezekani kufanya wafuasi ikiwa ndani yetu Mungu hayupo. Haiwezekani. Na mimi ninaamini kwamba sisi vijana kama tutaongoka kweli kweli, kama huu moto utaingia ndani kweli kweli na tukamweka Mungu ndani yetu kweli kweli, uhalisia ni kwamba tunaenda kupindua ulimwengu. Kama kasichana kamoja kadogo, kasichana kamoja kadogo kaliweza kupindua mazingira ya hao wanaume wanawake yakapinduliwa. Sisi kwenye hili kambi tuko wangapi? Kama huu moto utawaka kweli kweli ndani yetu na tukaona wivu, tukaona hasira, kama huu moto ungewaka kweli kweli ndani yangu, ndani yako, nataka nikutie moyo kwamba tunaenda kupindua North East Tanzania Conference kuwa kitovu cha kuelekeza watu wote kwa Yesu Kristo. Maana cha kwanza tutachukia ibada zote potofu. Maana usione kabinti akapaka kanaamua kwamba mimi ni kusema kale kabinti kalikereka, yani kaliudhika, kalivyoangalia mambo yanayofanyika. Jirani mzima amevaa mairizi, amevaa anapiga maramuli, akasema no, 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 lazima hapa Mungu ainuliwe. Akamuinua Mungu. Lakini bahati mbaya sana leo Hivi bendera ya Kristo inapoinuliwa, inapopigwa chini, sisi kama vijana tunafanyaje kuinua hiyo bendera tena? Kasichana kenzetu haka kanasimama kama shahidi. Alivyoona mambo yote ya kishenzi, mambo yote yafanyika, akasema siwezi kukaa kimya, japo ni mtumwa, nitasema liwalo na liwe. Na akasema, akaleta ukombozi kwa Naamani. Leo sisi vijana tunavyoona mambo ya kipagani yanafanyika katika mazingira tunaoishi, jambo ni kulalamika au ni kufanya maamuzi? Maana huyu uwezo kama aka binti kaangekuwa ni vijana wa leo, kaangepata kisingizio cha kila namna. Unajua mimi nawaona tu, mimi ni mtumwa, mimi hapa ni mtumwa, mimi ni mtumwa, na hata Mungu anajua, hata Mungu anajua mimi ni mtumwa. Na ingekuwa ni sababu sema wewe mna jamani, ni shahidi, mimi mwenyewe ni mtumwa hapa, ni mtumwa, ni mfungwa. Lakini kakijana aka pamoja na kwamba nikatumwa, kalichukia mambo ya ushenzi yaliyofanywa na Naaman, mambo ya kichawi akachukia. Leo wako wapi vijana kama akasichana? Wanaporudi pale makanisani wakiona washiriki, maana sio kuna milima hii hapo, sio kuna washiriki ambao wameamua kuwa washiriki lakini wakaongeza na ushirikina. Kwa hiyo wanakuwa washiriki na yani wanaongeza na vijana wapo wanaangalia ambao wangeweza kusimama kama kasichana kadogo, wakasimama yuko Mungu wa Israeli, lakini pastor, unajua bana, hawa ndio wazee. Sio kwa kasichana. Akasichana kalipoona mambo ya pagani kakasema, kakamwinua Mungu. Ninawatieni moyo, tunaporudi makanisani mkiona wazee, japo sio wote, wazee wetu ambao walitulea wanaamua kuacha barabara leo. Maana kuna wengine wanaenda mahali pengine, tukaenda tunaona visa vya ajabu, na vijana wapo wenye nguvu wanaomzidi akatumwa. Hata kuna wazee wamekaa hapo wanachangishana pesa, sema kwamba twendeni tukalete mganga aje atoe uchawi. Na mnaelewa hayo makanisa, mnayafahamu. Na ni washenzi wanakuja pale, mganga anakuja na wasabato tena wengine labda na vijana wako nyuma yao wanakimbia, wanamsikiza mchawi akatoa uchawi. Wako wapi vijana leo kama kasichana kadogo wanapoona haya mambo yakifanyika, au watu wanamwacha Mungu wa Israeli, Mungu wa kweli, wanaenda kwa miungu? Wako wapi vijana leo kama kasichana kadogo kwa Naamani? Wako wapi? Yaani vijana ambao wanaweza kaona uovu na uasi na ndani ya mioyo yao moto wa Bwana ukawaka, na baadaye wakafanya maamuzi ya kuitaja dhambi na kuelekeza watu kwa Kristo anayeokoa. Wako wapi vijana hao leo? Kwa nini jioni ya leo tusipate vijana kama akasichana kadogo? Vijana ambao watu kwenye kambi wana moto wa Bwana umewaka, ambao hautawakuta kwenye makundi ya uovu, makundi ya uasi hautawakuta. Watasimama na Bwana na Bwana peke yake. Haleluya! Wako vijana hao. Lakini ninapoangalia kwenye hili kambi, wako vijana wataenda kufanya makubwa kama aka kasichana kadogo. Jambo, wataenda kuchukia ushirikina kwa aina zake, wataenda kuchukia mambo yote ya ovyo, wataenda kuinua bendera ya Kristo, maana wameamua kutoficha karama zao. Aka kasichana kadogo. Lakini aka kasichana kadogo, usifikiri kwamba haya mambo aliyapata hewani. Aka kasichana kadogo kalifundishwa dini ya kweli nyumbani kwao. Ndio maana kameenda utumwani, dini yake iko pale pale. Sasa hii hapa ni changamoto kwa wazazi walioko hapa, na kama sio wazazi, ninyi vijana, kanisa limefanya sehemu yake, limewaleta, limeelekeza. Lakini kama wazazi unafundisha hii imani kwa watoto wako ambao hata wakienda nchi za mbali watasimama imara, wakisimama wakichukia uovu. Hao ni wale vijana ambao waaminifu kanisani.
Waaminifu kabisa kanisani, waaminifu pale nyumbani, lakini wakienda nje kidogo mambo yote wanafanya mema wanabadilisha. Aka kasichana kametoka na dini nyumbani, kamena na dini mahali ambapo hakuna hata anayemfahamu. Sasa swali ambalo ninauliza ninyi vijana, ninyi ni Wakristo mkiwa kambini au Wakristo bado kutoka kambini? Maana hapa sana vijana wamekaa hapa wametulia, vijana wanaokwenda mbinguni. Swali hili, baada ya kufunga kambi kesho, mnaendelea kuwa Kristo, Kristo mnauacha hapa? Hilo swali usilijibu sana kwa nguvu, jibu mwenyewe moyoni. Maana mwingine tu mpaka sasa ana mpango wa kuacha Kristo wake, jua tulikizama ana mpango wa kuacha Kristo. Haka kasichana haka kalipofundishwa, kakaelekezwa, kakaambiwa, kametoka na dini nyumbani na mazingira hayakumbadilisha, yeye alibadilisha mazingira. Wako wapi leo? Kila kuna vijana wako hapa vizuri kabisa, na akiona baba ni mkali nyumbani, anaweza akatoka na nguo mbili nyumbani, toka amevaa sketi ndefu nyumbani, maana